Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Inasema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limepokea kwa masikitiko madai ya mwenyekiti wa Young Africans Dr. Mshindo Msolla kupitia vyombo vya habari kuwa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji haijasikiliza shauri la klabu hiyo dhidi ya Simba. Young Africans iliwasilisha shauri mbele ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ikidai kuwa Simba ilikuwa imemshawishi mchezaji wao Bernard Morrison ajiunge na klabu hiyo akiwa bado ana mkataba nao. Wakati kamati ya sheria na hadhi za wachezaji katika kikao chake cha Julai 2 mwaka 2020 ikianza kusikiliza shauri hilo, mlalamikaji kwa maana ya Young Africans kupitia kwa kaimu katibu mkuu wao wakili Simon Patrick iliomba kuliondoa kwa maelezo kuwa kilichowasilishwa na klabu yake ilikuwa ni taarifa tu kwa sekretariat ya TFF na si shauri. Kutokana na maelezo hayo ya mlalamikaji kwa maana ya klabu ya Yanga Young Africans, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ililiondoa shauri hilo. Hivyo madai ya mwenyekiti wa Young Africans Dr. Mshindo Msolla kuwa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji haijasikiliza shauri hilo si ya kweli na lengo lake ni kutaka kuichafua TFF. Tayari TFF imemwandikia barua Dr. Msolla kumtaka ajieleze kuhusu shutuma hizo alizozitoa kupitia mkutano na waandishi wa habari uliofanyika Agosti 14 mwaka huu. Baada ya kusakata Bernard Morrison limeingia katika sura nyingine tena, mvutano huo kati ya mwenyekiti Dr. Msolla, klabu Young Africans na shirikisho.
Walisikiliza siku baada ya ile hukumu tulikuwa nafikiri ni hoji wale Wasafi. Nilizungumza point blank, black and white kwamba hukumu hiyo sisi hatukuridhika nayo, lakini hatuna cha kusema mpaka tupate nini? Deliberations za ile kesi, lakini lazima tutakwenda wapi? Tutakwenda kasi. Nilizungumza the very same day. Kwa hiyo hiyo safari ipo. Hatuwezi kubali masuala ya review.
Ni sehemu tu ya yale ambayo aliyazungumza Dr.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.